Kama kawa.
Kama kawa.
Fresh fresh. Sikia nifungie moja.
Nikufungie mangapi? Okay. Ona.
Poa, mzigo uko fresh.
Mzigo upo fresh mwanangu, hata usiwaze, kila kitu kipo sawa.
Maana siku nyingine tunanunua yanakuwa ya kupoa kabisa.
Hata usiwaze, nitajitahidi kuweka vizuri.
Basi barida. Fresh.
Baridi wanangu.
Fresh fresh fresh.
Haya, bye.
Dada, mbona sijaelewa kwamba wale vijana wananunua andazi moja kwa shilingi 10,000? Mbona hata waendani?
Ndugu wangu nao una maswali maswali. Okay, kuna kitu nilikuwa sijakwambia. Umeona vijana waliotoka hapa?
Ndio dada. Ndio.
Wale wakija hapa, hili hapa deli, wauzia andazi hili shilingi 10,000. Ila mteja yoyote ambaye anakuja muuzie ile hapa bei ya kawaida 100 100.
Kwa nini dada?
Ah, tutaongea baadaye, hata usiwaze, sawa?
Sawa dada.
Okay, basi mimi nipo ndani.
Sawa.
Okay.
Haya.
Hebu acha kwanza kuongea na simu.
Vipi?
Umeona ile movement ilikuwa inaendelea pale?
Nimeona lakini sijaelewa.
Hujaelewa. Sasa mimi yani nimeona lakini mwenyewe imenichanganya. Mbona wale vijana wale kule? Umeona?
Nimewaona ndio.
Wale vijana wamefika hapa, wamenunua mandazi. Mmoja kanunua andazi moja shilingi 10,000, wa pili kanunua andazi shilingi 10,000, wa tatu kanunua shilingi 10,000. Yaani 10,000 bila kuomba change. Alafu nikiangalia wale sio matajiri kwamba eti wanunue andazi bila kuomba change. Mimi nimechanganyikiwa juu.
Inawezekanaje? Au kuna issue inaendelea?
Hapa kutakuwa kuna issue.
Au wewe umehisi nini?
Mimi nimehisi nini nikiangalia wale yani sio kununua andazi shilingi 10,000.
Sasa sikiliza, sikiliza. Twende tusogee pale, tununue hilo andazi moja kwa shilingi 10,000 walivyonunua wao.
Hilo nalo neno.
Twende.
Na twende.
Karibuni.
Dada, naomba tufungie mandazi kwenye deli hili hapa.
Kwa bahati mbaya dada yangu, haya hapa shachukuliwa yote, yaliyobaki ni haya hapa tu.
Sasa tunafanyaje tuwapete yale mandazi?
Cha kufanya hapa. Turudi pale pale. Haya anayosema ndio yanayouzwa. Tukanunua hata haya matano. Ile tu tukimpa shilingi 10,000 najua atataka change. Akizunguka kuchukua change, tutachukua hata mawili. Au sio?
Sawa, twende.
Karibuni. Karibuni tena.
Asante.
Asante.
Sasa dada, tulikuwa tunaomba haya hapa matano.
Okay, sawa. Oh.
Inabidi wote uone. Fungua basi paketi umuone. Utashika mkono.
Haya dada.
Samahani dada, niangalie chenji mara moja eh.
Haya, sawa.
Sawa. Samahani dada zangu kwa kuwaweka.
Acha usijali.
Hii hapa change.
Haya.
Haya.
Karibuni tena.
Haya, nashukuru.
Asante.
Asante, bye.
Haya.
Haya, poa.
Mimi nakuaminia. Na najua hii kazi yangu utafanya ipasavyo. Ufanye kwa kujiamini. Yaani naomba ufanye kwa kiwango chako kile kile unachofanya kila siku. Abe dada Doris. Okay, sawa. Kwa sasa hivi sawa, haina shida. Anasema wako mitaa hii kwa sasa hivi inabidi sasa mimi na tutoke hapo tuongozane, sawa?
Pole. Sinia. Sasa mazingira hayo unajua ni mazingira mabovu sana. Hasa sasa kwa watoto wa kike kama nyinyi. Sasa unakuja kufanya nini huko?
Nilikuwa nipo maeneo hapa, nilikuwa nimeingia hapo dukani. Ila mwenzangu nimemwita kwa huku, sijui kama alikuwa anaweza kuwa mbaya.
Kwa hiyo mko wawili na mwenzio wa kike. Sawa.
Mimi nadhani hakuna muda wa kupoteza hapa tuongea
Lakini haya maeneo ni mabaya. Mimi naona kama tungemsindikiza hivi tukamfikishe kwa huyo mwenzio. Si ndio? Maana anaweza akakutana na mwingine kule akakabwa huko ikawa hatari. Tumsindikize.
Ah, sio mbaya.
Haya. Ah, watoto mbona wazuri sana mwanangu.
Wewe wenyewe.
Afu huku maeneo haya ni wageni, sio kuwaona kabisa.
Ah, mwanangu mimi kilichonishangaza wale watoto si wametoa namba wenyewe.
Mwanangu hapo ametupa namba kirahisi. Mimi na deal na huyu afu deal na yule tulomkuta pale. Uongo.
Ah, mwanangu na mwanangu.
Lakini yule si peace nayo.
Asema sio mbaya. Sio mbaya.
Yuko fresh.
Mimi napenda watu warefu. Unajua sisi watu wa
Afu mweupe na wewe mwenyewe mweupe. Mnaweza mkapata kiafkasti.
yeah.
Poa. Tukaze nao mwanangu.
Twende, mimi naona ndo tukapata juisi nini.
Twende moja kwa moja geto.
Twende moja kwa moja.
Hamna kuchelewesha, tunaenda geto, mimi natulia zangu, piga simu.
Kwa hivyo kwenye friji kuna juisi.
Ipo.
Sawa.
Hazijaisha bado nyingi sana. Wenzangu. Wewe mimi tu bwana. Mimi najua hilo, wala hata usijali kwa hilo. Takuheshimu sana. Nipe tu nafasi. Sasa. Haya.
Sema nini?
Poa.
Na chati na yule mamanzo aliyotupa namba jana.
Eh?
Ah, si unajua kasi kielewe. Shatia swaga hapa.
Vipi mtoto akajaa?
Hawezi kuchomoa.
Sema mwanangu wewe, wewe mwanangu wewe. Yaani hutaki kuniacha yani. Nikipiga hiki unapiga hiki, nikipiga hivi unajua mimi mwenyewe hapa nilikuwa naongea naye. Simesikia makisi hapa, nampa makisi hapa mwanangu. Mtoto kajaa.
Watoto wenyewe si walieleweka wenyewe.
Dadi. Alafu sikutegemea kama itakuwa easy hivi mwanangu. Au kisi tuliwasaidia kwa yule kibaka.
Ah, si unajua watoto wa kike bwana. Oya.
Fresh mwanangu. Sema nini? Hata kama tumewatongoza mwanangu amekubali. Tuwapige marufuku kuja hapa. Unajua tena mazagazaga tunaweka ovyo ovyo hapa na nini. Watakuta madawa yametulia pale mwanangu ikawajaa.
Haiwezi
Kwa hiyo tutawaambia wanapotaka kuja hapa lazima watutafute. Ushaelewa vizuri?
kama tena message hapa.
Ah, wewe nitapiga simu ujue, nitapiga simu.
Ah, mwanangu mimi nipo busy. Oya, mimi nipo busy na chat.
Na mimi napiga sasa. Tuendelee kubebishana.
Haina shida.
Na mimi napiga. Napiga hivi.
Kwa maana tunakula nini kwanza? Tunachana na kupiga simu na kuongea.
Ah, tulie, wewe tulia.
Haina shida, ngoja na mimi ni chat tuone kama tunakula nini.
Tutakula mapenzi.